Anapokuambia jambo limemtoka moyoni mwake, hata uso wake unaeleza hivyo.
Hiyo kiongozi inabidi uwe makini kumsoma.
Lazima uwe makini kwa mambo ambayo yanahusu taifa. Hata wewe mwenyewe ukiwa kazini lazima ujue nimepewa dhamana kubwa ya kuheshimu wadhifa huo na kuufanyia kazi kwa niaba ya ustawi wa nchi yetu, si kujinufaisha, si kufanya nini. Ni mtu ambaye alikuwa na mawazo ya kwamba ukiwa kiongozi wahudumie wananchi na si vinginevyo.
Kwa umakini huo uliokuwa ukihitajika na umelizungumza hilo ambalo ni zito la kwamba hataki vita vya moja kwa moja. Je, kuna wakati katika utendaji wako wa kazi katika wizara tofauti tofauti iliwahi kufika mahali ukaona kana kwamba ulikuwa una wasiwasi pengine umeshindwa kukidhi matarajio yake?
Mimi sijawa kuwa na wasiwasi kwamba nilishindwa matarajio, kwa sababu mtu anakufanya waziri wa ulinzi, sasa amekuamini. Sasa niwe na wasiwasi tena kwa sababu ya nini? Na nilikuwa ni chanzo cha taarifa kwake zile nyeti, nikiona kitu fulani anazijua mapema, pengine hata kabla watu wake wengine hawajampa habari. Hivyo ndio msaada ambao nilikuwa nautoa kwake, na hata baada ya kustaafu tumeendelea kushirikiana kwenye shughuli mbalimbali na kupeana ushauri.